Yes, bana, umetamatika mchezo ambao watu wengi waliamini utakuwa mgumu kwa Simba Sports Club, lakini hata hivyo imekuwa ni mechi bora kwa Simba Sports Club. Lakini kikubwa, mnyama amemaliza mwaka akiwa anaongoza ligi NBC. Mnyama anauanza mwaka akiwa anaongoza ligi ya NBC Premier League chini ya kocha Fadlu Davids. Simba Sports Club imekuwa na consistency ya kupata matokeo, japokuwa hata kama ni ushindi wa bao moja, wameshinda michezo mingi bao 1-0, bao 1-0, ni kutokana na ugumu wa timu ambazo wanakutana nazo, ni kutokana na mechi ambazo wanacheza katika viwanja tofauti tofauti. Kila siku zimekuwa ni mechi ngumu, hasa kwa upande wa Simba Sports Club, na wao wapo katika kipindi cha kutengeneza timu. Sasa baada ya mchezo huo kutamatika, kumbuka Singida walikuwa wameahidiwa shilingi milioni 100 iwapo wakifanikiwa kuifunga Simba Sports Club. Mwisho wa siku milioni 100 zimeyeyuka. Mnyama amevuna alama tatu muhimu ambazo alikuwa anazihitaji kapuni siku ya leo. Mwisho wa siku tunaye mchambuzi wa soka Oscar Oscar mzee wa Kaliua katika dawati letu la kimichezo akitupa mawili matatu kwa kile ambacho amekiona katika dakika zote 90 katika uwanja wa CCM DT pale mjini Singida. Oscar Oscar anasema hii ndiyo mechi pekee ambayo huwezi kusikia hata kuku akisema mnyama kanunua, kwa sababu imekuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba Sports Club, imekuwa ni mechi bora sana kwa Simba Sports Club. Kiukweli Simba apewe maua yake, kupiga kimoja mashangazi wa Dar es Salaam na Singida sio kazi ndogo. Ni mechi ambayo Simba Sports Club wanahitaji kupewa maua yako, lakini alizungumza mzee wa Kaliua kwamba leo hii Simba Sports Club hii ndiyo mechi ya kuwapa maua kutokana na ubora ambao wameonyesha siku ya leo. Wamevuna alama tatu katika mechi ambayo watu wengi ilikuwa ni ngumu, wakiichukulia kama mechi itakuwa ni ngumu sana kwa Simba, lakini pamoja kwamba imekuwa ni mechi ngumu, bado Simba Sports Club wameweza kuonyesha ukubwa na ubora wa kikosi chake kwamba ana uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini katika kiwango bora na consistency ile ile. Singida Black Stars walipoteana katika dakika zote 90, kikubwa walichokifanya ni kucheza na mwamuzi, kwa maana walikuwa wanalalamika zaidi, na huu ni wakati kabisa kiukweli Simba Sports Club apewe maua yake kupiga Singida Black Stars ambayo imekuwa na consistency pia na imeonyesha ina wachezaji ambao wana quality kubwa, haiwezi kuwa rahisi. Mzee wa Kaliua ameipa maua Simba Sports Club. Je, wewe ni nani kwa performance ambayo Simba ameonyesha msimu huu, raundi ya kwanza mechi 15? Kwa sasa hatuzungumzii mchezo mmoja, tuzungumze raundi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza mechi 15, Simba Sports Club akipoteza mchezo mmoja akitoa sare dhidi ya Coastal Union. Alipoteza dhidi ya watani wake Young Africans, lakini ameweza kutoa sare. Michezo mingine yote iliyosalia aliyecheza naye wote wamekula kisago, kwa maana amemaliza akiwa na alama 40 kwenye msimamo wa NBC Premier League. Si haba, ni ubora wa kikosi, ni ubora wa maandalizi, ni ubora wa timu ambazo wamecheza nazo, wameonyesha ubora mkubwa kuliko wao, pamoja na kusajili. Na huu ni wakati wa dirisha dogo, kuna maboresho makubwa. Tunaona ingizo kama Elie Mpanzu anaonekana kuwa miongoni mwa wachezaji ambao watakuwa na chachu kubwa sana kwenye kikosi cha Simba Sports Club kwa aina ya uchezaji wake. Mwalimu amempa matumaini makubwa Elie Mpanzu. Bado hajaizoea ligi ya NBC, lakini akija kuzoea ligi ya NBC anaonekana kuwa mchezaji wa hatari zaidi. Ukitazama Simba Sports Club kwa hivi sasa wanatumia zaidi upande ambao wanacheza Elie Mpanzu kuliko zamani ilivyokuwa kwa bwana mdogo bwana Kibu Dennis Mkandaji ambaye alikuwa akitumiwa sana na Simba Sports Club, lakini mashambulizi mengi kwa sasa yanaelekezwa upande wa Elie Mpanzu ambaye ana uwezo mkubwa wa kupunguza mchezaji mmoja, wawili, watatu, na ni mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mkubwa wa kupiga mashuti akiwa nje ya eneo la boksi. Naona akipewa nafasi ya kucheza katika eneo la kiungo namba 10 atakuwa ni mchezaji hatari zaidi kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Wanalunyasi wanahitaji pongezi kubwa, kumaliza mwaka wakiwa wanaongoza sio rahisi, na kuanza mwaka wakiwa wanaongoza haijawahi kuwa kazi rahisi. Wale ambao waliamini kauli ambayo ameisema Ahmed Ally kwamba wamewapiga paka na watu wake, sitaki kumalizia kwa sababu kila ambacho amekisema Ahmed Ally kinadhihirisha ni namna gani watu wengi walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya huu mchezo nje ya uwanja, tofauti na vile Simba Sports Club walikuwa wanahitaji kufanya wao. Kikubwa zaidi ni kwamba alama hizi zinampa zaidi confidence mwalimu Fadlu Davids kwenda kufanya maandalizi kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika mechi zinazofuata, ili waweze kujua ni namna gani wanakwenda kuianza tena hatua nyingine ya kwenda kucheza robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Happy New Year kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Wanamaliza wakiwa kileleni, wanaanza mwaka pia wakiwa kileleni. Haijawahi kutokea katika misimu mitatu nyuma iliyokuwa imepita. Young Africans alikuwa akifanya hivyo, lakini kwa sasa Simba Sports Club wameweza kumaintain katika lesi ile ile na kumaliza wakiwa katika nafasi ya kwanza raundi ya kwanza ya mzunguko wa NBC Premier League. Mnyama apewe maua yake kama ambavyo anasema mzee wa Kaliua.